Jinsi ya kuchezea chuchu za mwanamke. Unajua kuna baadhi ya wanaume, tena ni wengi kabisa, hawajui kunyonya chuchu za wanawake. Yaani ni hawajui kuchezea matiti ya wanawake zao. Badala ya kuwapa utamu, wanakuwa wakiwaumiza na kuwakera bila wao kujua. Bro, kila kitu kinataka ujanja na utaalamu. Kama utakuwa na maujanja mengine ambao unayafahamu, wetu pia tu hapo chini kwenye comment. Lengo ni kufundishana maujanja katika mapenzi. Sasa cha kufanya hapa ni kitu kidogo sana, na wala hutakiwi kutumia nguvu katika sekta hii. Mweke mpenzi wako katika mkao wa kula, ambapo unajua kabisa itakuwa rahisi wewe kuchezea maziwa yake. Anza kuyashikashika maziwa ya mpenzi wako taratibu, huku unayapapasa kwa mbali na kuyabinyabinya kama vile unabinya embe dodo kujua kama limeiva au la. Na wakati unafanya hivyo, usisite kuyasifia matiti ya mpenzi wako jinsi yalivyokuwa mazuri vile unavyoona wewe. Endelea kuchezea titi la upande mmoja huku ukipekecha chuchu yake kwa kutumia ncha za vidole vyako. Titi moja jingine huku ukichezea ncha ya ulimi. Anza kwa kulinyonya na uwe ukicheza na ncha ya ulimi wako juu ya chuchu taratibu na kuzungusha ulimi wako juu ya chuchu la mpenzi wako. Wakati huo mkono mmoja ukichezea ziwa jingine, ingiza mdomo wote lile ambalo ulikuwa unalinyonya, ingiza mdomo wote huku ukiwa unamung'unya ziwa la mpenzi wako, na kisha toa mdomo wako ufunge, na kisha weka lipsi zako juu ya chuchu ya mpenzi wako. Anza kusugua lipsi zako juu ya chuchu lake huku ukizungusha lipsi zako juu ya chuchu, na usisahau kuibanabana ile chuchu yake. Unabana na kuiachia, unabana na kuiachia kwa lipsi zako lakini. Na kumbuka wakati unafanya hivyo, mkono wako mmoja unachezea lile titi jingine, na baada ya hapo waweza kuhama sasa kutoka kwenye ziwa moja kwenda kwenye lile ziwa ambalo ulikuwa ukilichezea na mkono wako. Na ukifika huko fanya tu kama ulivyofanya huko awali. Na wakati huu sasa epuka sana kutumia meno, lakini ipo siri iliyojificha kwenye hayo meno. Ikiwa unafahamu namna ya kuyatumia meno vizuri, itakuwa raha sana kupekechea chuchu za mpenzi wako kwa kutumia hayo meno. Kiukweli raha atakayoipata hapo lazima isikurukaruka. Baada ya kuwa umenyonya hilo ziwa sasa unaweza ukapanda upande wa juu kidogo kwenye shingo ya mpenzi wako na kuanza kuilamba huku ukimung'unya kwa kutumia lipsi zako na meno yako kwa mbali sana ili kumuongezea raha mpenzi wako. Na kisha unaweza ukapanda juu tena kwenye masikio yake na kuingiza ncha ya ulimi kuzungusha zungusha kidogo taratibu, huku ukiapuliza masikio ya mpenzi wako kwa sauti fulani hivi ya mihemo ya kimapenzi ili kumpa raha zaidi bebi wako, kutokana na kijito cha raha anachojisikia. Unajua wanawake wengi sana hupata raha na hupendelea sana kushikwa na kupapaswa na kuminywa matiti yao huku akibembelezwa kama watoto. Kwa hiyo hiyo ndio namna ambayo unaweza kunyonya matiti ya mpenzi wako. Ukianza pale mwanzo nilipoelezea mpaka hapo utaelewa ni namna gani unatakiwa kuyahudumia matiti ya mpenzi wako kisawasawa. Hii ni Bright Views Romantic Channel, na kukumbusha kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na wengine wapate kujifunza hiki tulichojifunza leo mimi na wewe. Asante.